Wangu, mesikia Urezo alisema mwenye ata misbehave anapewa kwapa ya mguu. Sasa mchunge, sababu si mnajua ni mzae wa double speak huyo. Hazi sema mpigwe risasi ya nini, hapana. Lakini behind the scene tunajua hakusema mpigwe risasi za miguu, tunajua mahali alimean mpigwe risasi. Kwa hivyo mimi in fact mimi naona kwanza tuachane na hizi maandamano bana, hizo stori za maandamano, sababu imagine zinatupeleka gharama. Kila siku tuna lose life, kila siku tunaenda hasara za maduka. Sasa hii unaona ile maandamano ya Sabasaba venye iliumiza watu wengi, mabiashara zimeibiwa, mpaka niliona mzae mwenye Nice Digital City akisema imagine biashara zake zimeibiwa. Mimi najiulizanga, vijana mnakubalingi kutumiwa kwa nini? Kwa nini ukubali upatiwe 500 ama 1,000 uende ukaharibu biashara ya mtu wa mamilioni? Kwa nini tusipendane kama Wakenya? Hapa hakuna kabila. Lakini unajua sasa hata hizi maandamano venye niliziona, venye zinataka kupoteleiwa, ndio maana unaona zikifanywa tu Nairobi na Central peke yake, cause wanataka kutupotelea picha fulani ati sisi wa Kikuyu ndio tuko na ukabila ama sisi wa Kikuyu ndio tunafund hizi maandamano. Mimi sisemi ni sisi tunafund ama hatufund, sababu mimi sitaki muanze kunipiga huko kwa comment, lakini ukweli ya Mungu ni ati hakuna haja either ni Mkikuyu mwenzako ama ni Mjaluo mwenzako, ulipwe na mtu uende ukaribu biashara yake. Imagine ni vibaya sana. Imagine mtu ametengeneza biashara yake for 30 years, unakuja kumharibia siku moja biashara mamilioni, na wewe unaishi kwa nyumba ya mabati. Imagine vijana, tuache kukubali kutumiwa na wanasiasa, tuache kukubali kukua wale watu ati tunaweza fanyiwa, tunaweza ambiwa na wanasiasa tulipo 500 ama 1,000 ati sababu tumekosana na mtu kibiashara, ati niseme kazi yake ati, kama saa hii mimi ati sababu tunafanya kazi ya boda, nione mtu mwingine boda yake inabeba sana, hadi siku ya maandamano nilipe aende achomewe pikipiki. Imagine si fair. Na vijana tusikubali kutumiwa na wanasiasa, kwa sababu at the end of the day huyo mwanasiasa ataenda kulala kwake Karen, wewe utarudi kwako ghetto, utarudi Mukuru kwa Njenga, utarudi Mukuru kwa Reuben, utarudi Korogocho, utarudi Kibera. Sasa hizo 2,000 utakula siku ngapi? In fact, kutoka hiyo siku ya maandamano, si zishaisha hizo 2,000? Sasa una benefit na nini? Bado unaumia, na mwenye unaumia ni Mkenya mwenye anaenda kuandamana akitetea haki mpaka yako. Imagine tusikubali kutumiwa vijana vibaya. Sisi wenyewe ndio tunashinda tukisema wazazi wetu walifanya makosa kwenda kuchagua mwenye walichagua, lakini bado sisi tunaongeza shida yetu, ama tunaongeza shida sababu Yesu walikosea, walienda walichagua ule kiongozi hatutaki. Lakini saa hii sisi wenyewe tunakoseana kwa vijana kwa vijana. Tunasimama tunakuwa tunasema tutakuwa united, tutengeneze Kenya yetu. Lakini bado kuna ng'ombe zingine analipwa na politician 1K 2K uende uharibie Mkenya mwenzako. Sasa tofauti yako hata si yule mzazi alichagua nini kiongozi mbaya kuliko wewe unatumiwa na huyo kiongozi mbaya. Imagine si fair. Vijana tusikubali kutumiwa na wanasiasa.